This was the answer. Sawa. Huyu ni RAV4. Tukaambieje kwamba kama mtu, let's say you want something ambayo inaweza ika blend in mjini, lakini pia ukitaka kwenda rough road kwa budget inaweza kukupeleka vizuri na ikakurudisha. RAV4 hii hapa. Sasa kuprove kama hii gari inaweza ikaenda kwa rough road au haiendi, itabidi uangalie off road. Hapo tushafanya mwaka jana. Itabidi ukaicheck kwenye application ya Kasana. Lakini sasa that's not the point. The point ambayo tunataka tuijibu leo ni kwamba kuna magari ambayo yanasifika kwamba haya ni magari sasa ambayo ni ya kishua, ambayo ukitaka kwenda nayo porini unatakiwa uende nayo. Kuna magari kama Land Cruiser, Discovery not so much. Sawa. Sasa sisi leo tunataka tu prove point ambayo watu wenye hela mtataka kuisikia. What if mimi nina hela lakini sitaki kununua Land Cruiser, sitaki kununua Hilux? Ni option gani nilokuwa nayo ambayo naweza nikaenda nayo porini comfortably with no problems? Sasa ukiangalia hapo nyuma kuna Toyota Fortuner. Again, njoo huko nyuma. Sawa. Sasa hili bwana, hili halina ubishi mwana. Hii ni Hilux. Sione imefunika nyuma mpaka dakika hii hapo nyuma. Hii ni Hilux. Underneath hapa ni Hilux. Sasa hii ya kwetu hapa ina engine ya 2TR ambayo ni ya petroli ya mwaka 2013. Sasa hii ni alternative nzuri sana kwa mtu ambaye una hela lakini una hela kama Land Cruiser, lakini pia hutaki kitu kama Hilux. Unaweza uka opt kuwa na hii hapa kwenda nayo porini. Inapiga kazi vizuri sana. However, sasa sisi point yetu ambayo tunataka tu kwenye review ya leo, point ambayo tunataka tuwaletea Tanzania ni kwamba kunaweza kuwa kuna option ya tatu ya mtu ambaye unataka kwenda porini, lakini maybe unataka kwenda kwa style, comfort, status, unaenda na gari gani? Hii hapa. Sasa hii hapa ni Mercedes Benz ML generation ya pili ambayo ilianza kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2011.